Katika mji huu wa Nyandiwa. Kwa hivyo Wakristo wote mnakaribishwa, na sana sana tunawaambia ya kwamba uje na kalamu na karatasi ili tupate kujifunza, kwa sababu ni mafunzo ndio tunajifunza mahala hapa, ili tuondoke na elimu. Tumekuja hapa kutafuta elimu. Oh, ndugu zetu wa Kristo mnaalikwa, na pia ndugu zetu Waislamu pia nyinyi nyote pia mnaalikwa katika mahala hapa, kwa sababu tuko timu mbili, kuna Waislamu na pia kuna Wakristo. Tafadhali tafuta mahali pazuri uketi, ambao unaweza kututazama ukitaka kututazama, ama pia upate kuwa unaweza kupata fursa ya kunakili yale ambayo yanaendelea hapa uwanjani. Kwa sababu tuko timu mbili, nitawaalika pia ndugu zetu upande wa Kiislamu pia waje waseme mawili matatu kabla hatujaanza. Nakukaribisha ndugu yangu, karibu.
Asante sana Bwana Mwenyekiti. Kwa wale ambao wako katika dini ya haki ya Mwenyezi Mungu ya Uislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa wale mandugu zetu ambao hawajabahatika kuwa katika dini ya haki ya Mwenyezi Mungu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi.
Sawa.
Kwa sababu haiwezekani Mungu awe mmoja alafu Ukristo uwe dini ya haki kisha Uislamu uwe dini ya haki, haiwezekani. Hiyo haiwezekani kabisa. Lazima moja ni ya haki ya Uislamu na ingine ni ya kutafuta unga, pengine sijajua, watatuambia wenyewe kwa sababu sisi tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia ruhusa. Alafu hii saba yenu naye inasumbua hapa. Hapa sasa, vitu vingine navyo sasa mtu akiangalia hiyo sabuni kukula, lakini sawa tu, kwa sababu mmefanya chakula yenu hatutawalaumu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mmoja, amewatuma manabii wake wote kwa ajili ya kuleta haki katika ulimwengu na kufundisha dini ya haki ya Mwenyezi Mungu. Na hii ni ruhusa ambayo Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani yetu, hebu nitangulize Qur'ani kwa sababu ni kitabu ambacho ni la raiba fihi, yani haina shaka ndani yake. Ni kitabu cha uongozi kwa wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu. Mbili mbili Qur'ani. Hii kitabu ambayo inajielewa vizuri na inajielezea. Baba, mbona hawajakupa maiki?
Naam. Sawa kabisa.
Mbili mbili Qur'ani, safiri nyanja hizo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndiyo,
Bismillahir rahmanir rahim.
asante.
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake,
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake,
ni uongofu kwa wamchao Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo kama wewe unataka kumcha Mwenyezi Mungu, kitabu ndio hicho, umepewa free of charge, wala usumbuliwi. Na hii kitabu ambacho hakina shaka ndani yake kinatufundisha nini? Qur'ani sura ya 3 aya 64 ama 16 125, nzuri zaidi, Suratul Nahli 125.
16 125.
Ndiyo,
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
ndiyo,
Bismillahir rahmanir rahim.
ehe, waite.
Waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima
Tunaambiwa tuwaite watu kwa njia ya Mwenyezi Mungu kwa hekima
na mawaidha mema,
na mawaidha yaliyokuwa mazuri. Endelea.
na ujadiliane nao
Na tunaambiwa tujadiliane na watu
kwa namna iliyo bora,
kwa namna iliyokuwa nzuri,
sio kwa kuwatukana wao
sio kwa kuwatukana wao
au kutukana dini yao.
au kutukana dini yao. Kwa hivyo Qur'ani imetuwekea wazi, tusitukane dini ya watu, bali tuwaite katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa hekima na mawaidha yaliyokuwa mazuri. Na mpaka leo tunaanza mpaka tumalize Jumamosi, huwezi kusikia Muislamu atatukana dini ya mtu yoyote, ila wakianza na sisi tunajua pa kumalizia. Lakini sisi kawaida yetu tunafundisha mambo yetu, lakini wakianza tunawaweka sawa, ndio kazi yetu. Kwa hivyo sisi tutafundisha vizuri. Na Biblia inasemaje? Isaya 58:1.
Isaya 58:1.
Ndiyo,
Kitabu ni cha Isaia
Alafu naona Wakristo wengine wamevaa kwa kanzu kanzu huko, sijui mbona mjawalika hapa.
58:1.
58:1 ndio.
Kitabu kisichokuwa na bismillahi
Unasoma moja kwa moja.
inasema hivi: piga kelele
Ehe. Tunaambiwa piga kelele usiache. Endelea.
usiache, paza sauti yako kama tarumbeta,
Ehe. Paza sauti yako kama tarumbeta. Endelea.
uwahubirie watu wangu
Uwahubirie watu wangu.
kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao,
Ndiyo. Kwa hivyo Mungu ametuambia tuwahubirie watu kosa lao.
kosa lao.
Kwa hivyo lazima hapa Biblia imeshatupatia uongofu na Qur'an imeshatupatia uongofu. Na sisi kama Waislamu, kwa sababu tumepatiwa muda kidogo kwa ajili ya kuzungumza, na mwenye maswali anaweza akauliza, au sio? Ni ruhusa au niongee tu mwenyewe? Kumbe tuache watu wako na maswali waulize kidogo kidogo kabla walimu wetu wanakuja. Sasa kama walimu wetu wameingia mitini, wamejua hapa kidogo hali ngumu, sisi tutafanyeje? Sitabidi tufundishe tu, tupatie muda walimu wenu wakae waulize swali mbili tatu moja moja, au mnakuja mnauliza swali na sisi tunauliza kabla tunasubiri walimu. Ingekuwa ni vizuri zaidi. Naam, kwako.
Kwa sababu siku hii ya leo tuliona tuanze mwanzo, lazima. Kwa hivyo tuende tusikizane, tuone mada, alafu tushajua mada hasa kama tunaanza, tunajua upande gani unaanza, alafu tuendelee, alafu kisha utakuja wakati wa maswali.
Haya basi, itakuwa ni vizuri sana tuwapatie muda, kwa sababu bila kupoteza muda, nyie mchague mada, kwa sababu nyie ndio wenyeji wetu. Mwanze mada kabisa, alafu tuendelee na ratiba namna inavyotakiwa. Asalamu alaykum.
Tena ikiwezekana, mkichagua mada leo na sisi tukachagua ya kesho, yaani mada leo tushajadili kwa sababu mmetuita, mchague mada mnayotaka yoyote ile, najua ziko.
Ndiyo.